Ni Azam FC hao na wao wakikagua uwanja wa Mkwakwani hapa jijini Tanga kwa ajili ya kwenda kumenyana na Yanga Sports Club kwenye mchezo wa kesho Ngao ya Jamii 2023. Unaona hapo wachezaji hao, lakini pia viongozi na wao wakiwa hapo sambamba kabisa kuweza kuhakikisha wanashuhudia uwanja ambao watakwenda kutumia kupepetana na wananchi Yanga Sports Club. Kwa mbali namuona Feisal Salum Feitoto akiwa na Yannick Bangala wanapiga story. Wote walikuwa wanaitumikia Yanga Sports Club, lakini kwa siku ya kesho wanakwenda kumenyana nao waajiri wao wa zamani hao. Wamekutana wote, wametoka Yanga na hatimaye wamekutana huku Azam FC. Mambo yanakwenda kuwa mazuri, kila mmoja anausubiri huo mtanange ambao utakuwa ni wa kukatana shoka. Tunafahamu Yanga Sports Club wakikutana na Azam FC, mtanange haujawahi kuwa mwepesi kabisa. Na ndicho ambacho wengi wanakisubiri kwenda kushuhudia siku ya kesho tarehe 9 mwezi huu wa 8. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa sisi ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia kuja Afrika Mashariki katika nchi za Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo kule jijini Dar es Salaam. Bob Park Latest Movie and Series, wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja kwa gharama nafuu lakini vilivyopimwa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's kule jijini Dar es Salaam. Mpenja TV tuko jijini Tanga, jiji la raha kwelikweli, ikiwa mbungi imehamia huku, soka imehamia Tanga. Zile timu nne zilizomaliza zikiwa nafasi nne za juu ligi kuu ya NBC msimu wa 2022 2023 zinakwenda kumenyana kwenye Ngao ya Jamii 2023. Kumbuka Yanga Sports Club, Simba Sports Club, Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate Football Club. Wachezaji wanajiridhisha. Ndio uwanja ambao wanakwenda kutumia, mambo yakoje, kila kitu kiko vizuri. Basi wanapokutana hakuna ugeni wowote, ikiwa na wao sio mara ya kwanza kutumia uwanja huu. Na mara ya mwisho kutumia uwanja huu Azam FC walikutana na Yanga Sports Club kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo Yanga Sports Club ndio walibuka mabingwa. Mambo yatakuwaje? Wacha tuone. Usiache kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tutakuletea kila ambacho kitaendelea Ngao ya Jamii 2023 kuanzia mtanange wa nusu fainali ya kwanza Yanga Sports Club na Azam FC tarehe 9, na tarehe 10 ni Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Tanange yote hiyo itapigwa majira ya saa 1 usiku katika dimba hili la Mkwakwani jijini Tanga. Na baada ya hapo mshindi wa tatu tutakwenda kushuhudia pia nani na nani yule ambaye atatoka kwenye mtanange wa kesho wa tarehe 9 na mtanange wa tarehe 10. Na baada ya kupatikana na mshindi wa tatu, lakini wakati huo tutakwenda kushuhudia fainali. Kwa yule ambaye atashinda kesho, lakini yule ambaye atashinda kesho kutwa kwa maana ya tarehe 9 na tarehe 10. Unaona wachezaji wakiwa na furaha. Maingizo mapya ya Azam FC, tunawaona wachezaji mbalimbali.
Ikiwepo Feisal Salum, Feitoto, Yannick Bangala, Sheikh Sidibe, lakini Jibril Sila. Stori za hapa na pale zinaendelea, wachezaji kujiridhisha. Idi Selemani Nado, Kondoa Boy, namuona ameshamaliza kukagua uwanja mdogo mdogo. Tayari nao Azam FC wameshakagua uwanja wa Mkwakwani, mdogo mdogo wanaanza kutoka hapa uwanjani. Kila kitu kiko vizuri, bila shaka kila kitu wenyewe nasema kiko fresh. Ndicho ambacho tunakiona hapa. Kipre Junior, Idi Selemani Nado.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.